Saizi. Wa blaza. Jomba. Jomba. Wa mjomba.
Sasa hizi safi vipi?
Kwema.
Kwema.
Ah, bwana samahani, mimi hapa nazurura zurura hapa, nimetoka huku bondeni huku.
Ndio.
Natafuta madalali.
Ndio.
Sijui unaweza ukanisaidia hapo kunielekeza walipo.
Ulikuwa unatafuta madalali. Madalali wa nini?
Eh?
Madalali wa vyumba, madalali wa viwanja, madalali wa wanawake, madalali wa wafanyakazi wa ndani au madalali wa
Ni madalali wa nyumba.
nyumba. Karibu, karibu. Karibu.
Ndio hapa eh?
Karibu, karibu.
Ah, sasa.
Wanasema umefika sehemu sahihi.
Ah, nimezurura.
Ah.
Maana mimi nimezoea nikienda kwenye draft hizi kahawa kahawa hizi naweza nikawakuta.
Eh. Ah. Kule kule jua kali, sasa hivi watu wengi wamehamia huku. Jioni jioni hapa wachezaga mpira. Jioni jioni hapa wachezaga mpira hapa. Watu wengi wanakaa huku. Na wengi watakuwa shaenda kwenda kuangalia mali zilipokuwa. Maana walikuwepo kuwepo kina Madima kule walikaa kule. Walikuwepo kuwepo. Karibu ndugu yangu.
Shakaribia.
Nakusikiliza.
Basi mimi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nina shida na dalali kwa sababu nataka nyumba.
Ndio. Kwa nataka nyumba. Sasa ulikuwa unataka nyumba maeneo gani? Nyumba ya aina gani? Kwa sababu nyumba zipo. Nyumba zipo nyingi. Nyumba zipo kwa sababu kuna nyumba moja iko Maputo. Maputo huku juu.
Maputo.
Kuna nyumba iko pale wanataka milioni 80. Ina fence kubwa. Ina uwezo wa kupaki gari 4 na ina vyumba vitatu vya nje, ina store kubwa. Umeona bwana? Iko Maputo na kuna nyingine iko California. California hiyo ipo hapo ambayo
Ah, huko sipataki huko. Huko sipataki. Au ni wengi.
watoto wamechangamka.
Huko sipataki.
Sawa. Lakini kuna nyumba ziko Ununio, ziko Ununio. Kuna nyumba kama mbili hivi ziko Ununio. Ziko kama mbili hivi Ununio hivi. Ni za losheni mbili mbili, lakini moja kama ina kiplate hivi kwa ajili ya kwa mfano unaweza ukaweka pool table, michezo yoyote. Ziko Ununio hapo. Ambayo hiyo yenye kipleti juu hiyo ni milioni 900. Lakini ile nyingine ile ya kawaida mpaka milioni 700, 800. Utakavyoongea nao tunafanikisha.
Sawa, nimekuelewa na nimependa jinsi ulivyonielezea, inaonekana ni nyumba nzuri. Lakini Ununio ni mbali sana. Kule ni mbali sana. Alafu mimi nataka nikae sehemu angalau center. Naweza kwenda kwenye mishemishe zangu mjini na kurudi. Ununio mbali sana.
Ndio. Mjini sasa paliko changamka changamka. Na sehemu kama zile zinahitaji usafiri.
Kabisa.
Sawa. Basi mbona maeneo ya huku yapo? Maeneo ya huku yapo, maeneo ya huku Buza kanisani pale kuna nyumba pale. Kuna nyumba ipo ina vyumba 6. Ina vyumba 6 ndani na vyumba 4 nje huku na ina vyoo vya nje. Ipo. Na Dovya pale kuna nyumba ina matofali ya kuchoma. Ila hiyo haina fence, wamezungushia tu sinyenge.
Ah, matofali ya kuchoma sitaki hiyo.
Matofali ya kuchoma utaki.
Sipendelei.
Basi hiyo abuza itakuwa inafaa. Hiyo abuza itakuwa inafaa hiyo.
Ni nyumba hiyo eh?
Nyumba hiyo
Kwa hapo ukiachana na nyumba siwezi nikapata upande.
upande.
Yaani upande tu, sio nyumba nzima, ni upande tu.
Yani sio nyumba sasa.
Sio nyumba, ni upande.
Ni upande wa nyumba.
Nikae.
Hapo unakuwa unapanga.
Nipange.
Lakini za kununua nyumba zipo.
Mimi nataka kupanga.
Kwa nataka upange upande. Sawa. Kuna sehemu moja Lelini pale kuna nyumba ipo pale ina fence kubwa, ina nyumba nyingi ndani, yani kama apartment. Pale ipo ambao wao kodi wanataka 300,000.
Pale ipo kabisa, ni kitendo tu cha kwenda mnalipana, basi mnaendelea shughuli zenu.
Ni 300,000 hiyo.
300,000 kwa mwezi, ambao kila kitu unajitegemea mwenyewe.
Sawa sawa.
Na wanachukua miezi 8.
Okay.
Ndio.
Kwa ukiachana na huo upande, siwezi nikapata chumba.
Ah?
Yaani kiwe chumba tu.
Chumba?
Ni chumba tu kwa sababu si unajua niko mwenyewe. Chumba tu.
Yaani sio upande tena wa nyumba.
Chumba tu.
Chumba peke yake. Ah. Wapo wewe ndio ulikuwa unataka nyumba. Upande pia wewe.
Ni mimi.
Sasa hivi unataka chumba.
Cha kupanga.
Okay. Sasa hapo ni master au chumba ambacho choo kitakuwa sehemu nyingine?
Master.
Master. Master vipo vingi 70,000. Vipo vingi. Yaani sasa hapo inategemea wewe unataka eneo gani. Vipo vingi 70,000.
Ni master hizo ambazo ni choo ndani 70,000.
Master. Choo ndani. 70,000 unakuwa na tiles, gypsum na panga boy lile. Na bomba la mvua.
Kwa sasa tukisema tutoe choo, yani nipate tu chumba. Chumba tu chenyewe angalau choo kiwe cha nje, lakini kisiwe mbali sana. So tena natoka eti ndani nazunguka nyuma kwenda chooni, mambo sitaki. Yaani kiwe chumba afu choo kiwe karibu, yani nikitoka tu choo nakiona.
Ah, wewe ndio unataka kupanga.
Mimi
Na wewe ndio ulikuwa unataka kununua nyumba. Ah. Vyumba vipo. Kuna vyumba vya 30,000, kuna vyumba vya 45,000, yani inategemea. Inategemea. Sasa sijajua wewe unataka chumba cha shilingi ngapi kwa hela yako uliokuwa nayo wewe.
Sasa hapo binafsi mimi nilikuwa nataka chumba kwanza kisiwe kidogo, kiwe kikubwa fulani.
Vile vyumba vikubwa 10 kwa 10, 10 kwa 11, 12 kwa 12, maolu yale.
Yeah. Alafu nikipata iko chumba, kwa sababu wewe si dalali na unajuana sana na wenye nyumba na unaweza ukaongea nao mkaelewana.
Ndio. Kabisa.
Sasa tafuta tafuta hapo nipate sehemu chumba yenye vigezo kama hivyo, lakini kwenye income sasa kodi ianzie kwenye 7,000, ikizidi sana 10,000, kwa sababu nataka niwe nalipa mwezi mmoja mmoja, kwa sababu mi nataka niwe nalipa.